Bwana Machili, kuna goli tano hapa leo zimepatikana mkono, goli tano ambazo sio issue kwenu kwa sababu mmeshazizoea, lakini kitu cha utofauti leo ni kwamba Clement Mzize ameshinda goli moja, lakini amempita Leon Ateba bwana katika resi za ufungaji. Katika hili kwanza, mimi nataka nijue nisikie kutoka kwako. Katika hili kwanza umelipokeaje? Leon Ateba amekuwa ameongoza kwa muda mrefu sana katika resi ya ufungaji, lakini amekuja amepitwa na Clement Mzize. Lakini cha ajabu leo ni kwamba Clement Mzize assist mbili goli moja bwana. Mimi nataka nisikie leo kutoka kwako leo, kuna kitu gani umekiona kwa Clement Mzize?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatufanya sisi tufike viwanjani na kufurahia kile kitu ambacho tunapata kutoka kwa wachezaji wetu. Lakini tukiuzungumzia mchezo kiujumla ni kwamba tukiacha mchezaji mmoja mmoja, tukizungumza mchezo kiujumla ni kwamba Yanga walidominate mchezo wao vizuri. Yanga waliukamata mchezo, waliushika mchezo. Ikafikia sehemu yani hawa ndugu zetu Fountain Gate yani nafasi ya kuinua hata shingo hawana. Umeelewa vizuri? Muda wote tunawapumulia kwao. Muda wote wanaishia katikati wanakuja. Yani wanashtukiza tu kuja kidogo alafu Yanga wanakuta wanaenda katika lango lao kwa mara nyingi zaidi. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, nimefurahi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba tumekwenda kuwafikia Simba kwenye magoli yao ambao walikuwa wanapiga kelele wana goli nyingi wana nini. Au sio bana? Hatua ya kwanza ni kupunguza kwanza idadi ya magoli yao, na leo ndo tumefikia rasmi idadi ya magoli. Kilichobakia sasa ni hesabu za magazi juto ambazo tunazipiga kwamba ipo siku naamini mai wetu tutakutana naye. Tutakapokutana naye mai wetu, hesabu za magazi juto zitapigika vizuri. Tutachukua pointi 3, tunamwazima moja, tuambie hizi mbili tuachie, tunaenda kuchukua ubingwa. Lakini jambo la tatu ambalo limenifurahisha zaidi ni kuona ndugu yangu Clement Mzize, striker la Tanzania, striker linalofananishwa au sio bana, hata mimi mwenyewe nakubali kwa ufananishaji wake. Waandishi wa habari, wachambuzi wote mnakiri kwamba huyu jamaa ni Drogba wa Tanzania, na kweli kabisa Dogo ni Drogba wa Tanzania. Na ndio maana watu wakati wanaongea maneno mengi kwamba Ateba ana goli 3, Ateba sio ana goli 4, mara kafika 5. Hatukuwa na pressure. Dogo leo kapiga goli lake moja, imekuwa goli 6. Ateba anabaki, mastweka wanaanza kujitokeza. Yaani kiufupi nikwambie kitu kimoja, mastweka bora wako ligi kuu, katika ligi kuu ya Tanzania wanapatikana Yanga tu. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo utampata stweka bora. Mastweka bora wote wako Yanga. Mwangalie Clement Mzize, huwezi kumfananisha na Ateba. Clement Mzize na Ateba mbingu na ardhi. Clement Mzize ni bonge la striker. Huwezi kumchukua Ateba ukamweka na Clement Mzize. Huwezi kumchukua yule si Mukwala, si Mukwalala anaitwa, wewe ndio ukamfanisha na mtoto Prince Dube kutoka Ujerumani, kitu ambacho yani ni mbingu na ardhi tofauti kabisa. Huwezi kumchukua Kennedy Musonda ukaenda ukafanisha na watoto wadogo wadogo ambao hawajui mpira. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, Clement Mzize amepiga goli 6, ameshawaacha wale waliokuwa wanapiga kelele. Tunaenda kumwangalia Dube naye very soon anaenda kupiga tena trick nyingine, anakuwa juu. Dube ndo anakuja kuwa mfungaji bora wa ligi hii kabisa, nakwambia. Yani Dube ndo anakuja kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania kwa goli zisizopungua 15. Top scorer wa ligi hii, shika maneno yangu, rekodi ya hifadhi. Top scorer wa ligi hii, mimi kila siku nasema Dube ndo anaonyesha kwenda kuwa top scorer wa ligi hii. Watake yeye ndo atakuwa mfungaji bora, wasitake yeye ndo atakuwa mfungaji bora. Raundi ya pili inakuja, Dube anaenda kupiga trick nyingi sana.
Bwana, leo tumeshuhudia mkifunga msimu kwa yani mkifunga mzunguko wa kwanza kwa idadi kubwa sana ya magoli, lakini kitu kingine ambacho kimenistaajabisha ni kwamba kocha ameendelea kuamini wachezaji wazawa na wachezaji wazawa hawajamwangusha kocha. Pengine kuna uhusiano gani kati ya Ramovic na hawa watoto wa kizawa?
Kimfumo Ramovic toka yuko South Africa yeye ni mwanafalsafa wa wachezaji wa ndani. Yaani yeye anapenda sana kutengeneza vipaji ambavyo vipo ndani ya nchi kwa lengo la kwamba ni kwenda kulisaidia taifa katika timu zao za taifa. Mimi nafikiri yeye anachoenda kukitengeneza ni kuwafanya akina Kibwana Shomari, akina Kibabage, akina Farid Mussa, akina Shehan Rashid kuona kwamba Sisi pia tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa tofauti na watu wanavyowafikiria. Yeye ameenda kuwatengeneza. Unawaona watoto sasa hivi ni watoto ambao sasa hivi wakipewa ile gusa achia twende kwao wanaifanyia kazi. Ramovic anafurahi, Ramovic anafurahishwa na kitu ambacho wanakifanya wazawa. Ramovic anaenjoy yani kuwaona wazawa wanafanya mambo makubwa katika ligi kuu ya Tanzania. Ramovic anafurahia kutengeneza vijana kwa sababu ndio falsafa yake ya kutengeneza vijana. Umeelewa vizuri? Kwa kiufupi mimi nikwambia kitu kimoja, hawa watu ambao unawaona akina Kibabage au unaona akina Kibwana Shomari, akina Sheikh Rashid wanajifunza kutoka kwa maprofessional ambao wametoka huko kwa MVP kutoka Ivory Coast au sio bwana, Asaki Momosa huko, kuna wengine wametoka nchi mbalimbali wamekuja katika ligi kuu ya Tanzania haswa katika klabu ya Yanga. Wamejifunza vitu vingi. Kwa mfano unapomzungumzia leo Clement Mzize, mpaka anaaminika ni kwamba kakutana na mastreka wengi sana. Akina Mayele amecheza nao, amejifunza. Wamekuja akina sio ya Physical Nkoni, sio akina nani. Amechukua kopi nyingi kiasi cha kwamba ni kichwa chake yani kimejaa madude kibao. Yani mpaka akifika golini anaangalia tu huyu golikipa nimfunge sehemu gani, kwa sababu ana kopi nyingi ambazo zimekaa. Umeelewa vizuri? Wewe katika mastreka ambao wamepita katika klabu ya Yanga, mastreka wote walikuwa bora. Wote walikuwa bora na wote walikuwa wazuri. Kwa hiyo bwana mdogo alikuwa anajifunza kupitia wale, ila watu walikuwa hawajamuelewa. Sasa hivi kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao, kijana umemkaa vibaya mno na atawafunga sana vibaya mno.
Wenzenu wanasema wameweka rekodi ya kuongoza ligi moja kwa miaka miwili. Yaani mwaka huu wanaongoza na mwaka unapinduka tunafungua mzunguko wa pili ligi wanaongoza bwana.
Mimi nikwambia kitu kimoja, ukiona hivyo ni kwamba baba alikuwa vitani. Ushasoma vizuri, ukiona Simba anazungumzia maneno yao kwamba ligi ameongoza mpaka tunazungumzia Christmas imepita na mwaka mpya unakuja anaongoza yeye kwa pointi moja. Alikuwa anaongoza pia kwa magoli zaidi ya 10. Lakini leo rasmi tumekuja kufuta nini? Magoli. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, baba alikuwa yuko vitani na sasa hivi baba ameshaingia kwenye kazi yake. Kiufupi baba akirudi kwenye nyumba, yeye ndo anakuwa na sauti kubwa, si ndio? Tunakuja mzunguko wa pili kuja kutengeneza mazingira yote. Very soon utasikia wenyewe wanakuja, haiwezekani GSM afadhili timu 6, haiwezekani sio nini. Mababu watanyanyuka wale, wataanza tena kuleta kelele, mpira watakuja kuuharibu. Siku tunaenda kukutana nao Benjamin Mkapa pale siku ya dabi. Naamini mimi naona bora tungeletwa tu hapa KMC. Tukaja tukawawasha hapa tukawapiga goli nyingi kwa sababu uwanja ushakuwa wetu. Washawahi kumpiga mtu goli 5 hapa kwenye uwanja wa KMC. Ni sisi tu tunampiga mtu 4, tumepiga 4, tukamwambia Ramovic 4 tumezichoka. Tumeenda Dodoma tumempiga mtu 4, kaja Mashujaa kafa 3, kaja sijui nani yule Dodoma nani sijui ujuzi kafa 4. Leo tena tukamwambia haiwezekani. Tupeni mkono. Tumeaga Christmas, tunauaga mwaka mpya kwa goli ngapi? 5. Hala, goli 5 ambazo za maana kabisa. Mimi nikwambie
Ambazo mtana anazikumbuka pia.
Na hawezi kuzipata, atazipata kwenye uwanja gani? Sasa hivi anakwambia anataka uwanja kwenda kwenye uwanja wa Isamuhyo sijui nani huko kwenda kujificha. Yaani anaenda porini. Yaani kweli yule mnyama. Mnyama kweli kwake porini. Yaani anatoka mjini anakwenda porini. Hivi kweli?
Swali ni kwamba mtamfuata?
Yaani sisi tunachokifanya ni kwamba tukimfuata tunamfuata, yani tunamfuata mke wetu au mai wetu. Yaani tumekuja hapa tumemfuata, tulimmisi, tulikuwa na upweke mwingi. Tumetoka huko tulikotoka kumfuata mai wetu. Sasa nilichokuja kugundua kumbe mai wetu sisi ni jitu la kudanga. Sasa kwa sababu lina danga danga hapa limeshaona, limenizoea, linataka kukimbia. Nitalifuata kile ninapoenda. Mai wangu nampata popote. Oya popote utakapoenda mai nakufuata kwa sababu nimejua tabia yako, kumbe wewe unanichiti. Sasa cha msingi mimi nikwambie kitu kimoja. Unapokuja huko mimi nakuja na mishale, nakuja na bunduki, ole wako nikukuta unanichiti. Mwenyewe nipo mwenye nyumba nakuja nakufuata. Popote utakapoenda, utakapohamia popote nakuja. Wewe huwezi kuniacha mimi kitanda nilale peke yangu, kitanda kitakuwa kikubwa. Wewe uogopi?
Kakuchiti hadi kwa nani? Kakuchiti hadi kwa Singida Black Stars wanaokuambia ni tawi lako.
Hayo ni maneno ambayo wanayazungumza tu mara nyingi, lakini kuna kitu kimoja. Umeona jana wameshinda dhidi ya Singida. Umeona sisi tulipigwa na Tabora. Huwezi kusikia maneno ya kwamba GSM anafadhili timu 6, GSM anafadhili timu. Nakwambia hivi, raundi ya pili inayokuja haya maneno yanakuja kuibuka. Haya maneno yanaanza upya. Yaani raundi ya pili maneno yanakuja yanaibuka, yanakuwa tena kwa ukubwa zaidi. Sio kwa udogo, maneno yatakuwa kwa ukubwa zaidi. Wale wazee wanataka kwenda kutushtaki sisi, kwenda sio walete sio TAKUKURU watuchunguze, sio waende sio kwa Mama Samia. Yaani Mama Samia aache kazi zake za msingi, kuwajengea watu mahospitali, kuwaletea watu maji, kutengeneza miundombinu ya barabara, magari yapite kwa, yani tupate maniu. Haja atatue mambo ya Simba wakati mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yupo Yanga. Wewe ndio mpelekee matatizo yake. Yaani engineer yupo kwa ajili ya matatizo ya vilabu. Kwa wao kama wanaona engineer nani, kama wanaona GSM Anakosea kufadhili hizo timu nyingi. Mashtaka yao wampelekee injinia, si ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Wanataka kwenda kwa Mama Samia, maskini Mungu, aache kazi zake, aanze kuangalia Simba wanazungumza kitu gani. Acheni mambo yenu, mtakapohamia tuna nyinyi. Mayu utikimbii. Hesabu za magazeti tunakuja kuzimaliza hata kwa Isamuhyo huko. Nenda, tunakufuata popote pale.
Bwana, ujumbe umefika.
Asante sana kaka.